Kwanza naambe kukala huna kashifu za county assembly, sisi tunakashifu vikali. Na tukisema vikali, kwa statement ambayo Osoro aliweza kuiongea ya kuwa MCAs hawawezi fanya oversight kwa sababu wanapata Mshahara kidogo.
mshahara kidogo.
Hiyo statement kwa kiongozi kama yeye ambaye ako na hadhi ya kiserikali ni statement ya kupotosha na ni statement ambayo inatakikana kukashifiwa vikali kwa sababu hawa ma MCAs ambao ni viongozi ambao wameweza kuchaguliwa na wananchi na wamepewa jukumu kama vile yeye Osoro amepewa jukumu la kuweza kuhakikisha kuwa watu wake wa huko Kisii wanakuwa represented pale ndani ya bunge, na vile vile yeye pia ako na MCAs kule. Sasa nataka kusema wale MCAs ambao wako kule hawawezi fanya kazi kwa sababu wanapewa hizo 3,000 alikuwa anasema. It is very unfortunate and we, in the strongest term, we will not condone such statements from leadership of the government, and as MCAs we will fight against those statements to the strong core of what we can. Kwa hivyo kitu ambacho hunamba kukala statements za zizo kazihenzekana wakati dza unu. Na nahenza nkwambire ut'u mumwenga. Reckless statements za zizo ndizo ambazo zinahenda hata Gen Z kanda kutakuwa na uprising. Kwa sababu sisi kama viongozi, kama hatuwezi heshimiana katika nyadhifa tofauti tofauti ambazo tuko nazo, ndipo unapoona pia wananchi wanaona sasa hawa viongozi hawana maana. Kwa sababu watu wakipewa majukwaa wakianza kutukanana ama wakianza kutoana suruali ya kuwa huyu hafai, huyu anafaa, ndivyo unavyoona wananchi wanasema, "Basi wote wacha waende." Na ukisikia hii statement ya kuwa Ruto must go, si statement ya Ruto must go, inasema uongozi wote. Na ni kwa sababu ya yale maneno ambayo watu wanatupiana kila uchao, na wananchi wa Kenya wamechoka, wanataka kuangaziwa na maendeleo, lakini sasa sisi kama viongozi ni kupigana tu now and then. Kwa hivyo kitu ambacho tunasema ni kukala, bro, ya kukala statements za zizo, they are the people who are supposed to make the law. The national government is to make the law. Sambi nikiuya kwa iya tu swali ro. The same way the MCA is making the law, the same way the MP is to make the law, and the same way the senators are to make the law and do the oversight. Sambi, even this CDF, truly, ukilola iya tu spirit ya iya tu constitution yehu, inaamba kukala the mandate of a legislator is to make the law, representation and oversight. Three.
Lakini mwananchi sandaelewa jiri kukala mbunge atunga sheria nyinji, ndo maana muje.
Sambi vavo ndo ndivyo ambapo hunahenzekana huhende a lot of civic education. Kuelezera wananchi kukala, ukipata mbunge, kazi ye si kukupa school fees. Kazi yake ni kuhakikisha kuwa sheria zinatengenezwa ili wewe uweze kupeleka mtoto wako shule bila kulipa school fees.